إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها السادة الأعزاء، enyi ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana itakuwa imebeba unwani ambayo inapatikana katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mlikuwa mmemwamini Allah. Na waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwamba wao kila ambalo watakalokuwa wanaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wako tayari kulitekeleza hilo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala huwaita kwa sifa hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlokuwa mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqulu qawlan sadida, na semeni kauli ambayo ilikuwa ya sawa, semeni kauli ambayo ilikuwa ya haki, semeni kauli ambayo ilikuwa ya kweli. Mkifanya hivyo kwamba nyinyi ikawa mnamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake, na vile vile mkashikamana na kauli za sawa, mkashikamana na kauli za kweli, mkashikamana na kauli za haki. Yuslih lakum amalakum, Allah subhanahu wa ta'ala atakutengezeeni matendo yenu. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakutengenezeeni matendo yenu na vile vile atakusameheni madhambi yenu. Wa man yuti Allah wa rasulahu, na Allah akasema, na yoyote yule ambaye mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo ndio ambaye alikuwa amefuzu kufuzu ambako kuliko kukubwa kabisa. Qala al-Imam al-Hafidh al-Muwarrikh al-Mufassir al-Muhaddith al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir alayhi rahmatun min Allah, anasema al-Imam Ibn Kathir inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii, yaqulu Allah tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala amiran ibadahu al-mu'minin, hali ya kuamrisha waja wake waumini bitaqwahu, washikamane na jambo la kumcha yeye, washikamane na jambo la kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ya'buduhu ibadatan man, na vile vile kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala ibada za yule ambaye kaannahu yarahu, kama kwamba yeye wakati anamwabudia Allah anamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yaqulu, na vile vile Allah akawaamrisha waja wake katika aya hii, wa an yaqulu qawlan sadida, waseme maneno ambayo yalikuwa sawa, waseme maneno ambayo yalikuwa ya haki, waseme maneno ambayo yalikuwa ya kweli, ay mustaqiman, maneno ambayo yalikuwa yamenyoka, la i'wijaja fihi wala inhirafu, hakuna ndani yake, ndani ya maneno hayo kwenda kombo, wala hakuna ndani yake kupindapinda katika maneno hayo. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu inna asla hayatin tayyiba, hakika asili ya maisha ambayo yalikuwa mazuri, wa Saadati almanshuda, na vile vile msingi ambao wa mtu utakaompelekea apate yeye ule utukufu ambao ulikuwa madhubuti, na apate ile saada ambayo ilikuwa ni tukufu katika haya maisha ya dunia na vile vile katika maisha ya akhera. Wa asasa alaqibati alhasana, na vile vile msingi ambao unaonyesha kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuondoka mwisho mwema hapa duniani na atakuwa ni mwenye kufanikiwa duniani na akhera, fil ajil wal ajil, katika haya maisha kidunia kuwa mtu atakuwa ni mwenye kufanikiwa na vile vile katika maisha ya akhira. Yumkin fi sidqi ma Allah, jambo hilo linawezekana likapatikana katika ukweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, dhahiran wa batina, katika hali ya dhahiri na katika hali ya siri. Akahakikisha katika hali ya dhahiri yeye anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa pamoja na Allah, anakuwa moyo wake anausadikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na waje akimuona wanamuona annahu fi ta'ati llahi, kwamba yeye yupo katika utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yu'tabaru sadiqun ma Allah, kwamba mtu huyu anazingatiwa kwamba yeye ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake Allah na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu yeye huwa anajitahidi kujichunga katika hali ya dhahiri na katika hali ya siri vile vile. Huyu ndio ambaye anazingatiwa kwamba yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wa qawlan wa fi'la, na vile vile katika kauli na vitendo, akawa anavichunga vitendo vyake vile na kauli zake zile, akawa anaziangalia, je, kauli hizi zinaenda sambamba na yale ambayo Allah anayapenda? Je, vitendo vyangu hivi vinaenda sambamba na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala? Wa ta'atan wa imtithalan, na vile vile katika utiifu wake akajitahidi kujielekeza kwa Allah na kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akiwa ni mkweli, enyi ndugu zangu Waislamu, Allah amesema katika kitabu chake, falau sadaqullaha lakana khairan lahum, lau kwamba viumbe wengelikuwa wanamsadikisha Allah, wengelikuwa ni wakweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wao ni wenye kutekeleza amri za Allah kiukweli, na wakawa wao ni wenye kuacha makatazo ya Allah kiukweli, lakana khairan lahum, Allah anasema ingelikuwa ni kheri kwa wao, lakini kwa kuwa hawakuwa ni wenye kusadikisha yale ambayo Allah aliyoagiza waja wake watekeleze, ndiyo ikapelekea viumbe wengi wakawa katika hali ambazo zilizokuwa mbaya. Lakini yoyote yule ambaye atakayeshikamana na ukweli pamoja na Allah, akajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kutekeleza amri zake kiukweli kabisa, basi inakuwa ni kheri kwake yeye. Na katika watu ambao walikuwa wameshikamana na ukweli na wakawa ni wenye kutekeleza amri za Allah kiukweli na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli, wa mwanzo ni masahaba wa Mtume alayhim ridwanun min Allah, radhi za Allah ziwe juu yao hawa masahaba. Hawa walishikamana na ukweli, ndiyo maana wakawa wao ni wenye kufanikiwa. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, wale yule ambaye alikuja na ukweli na akausadikisha ukweli huo, hao ndio ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wenye kutekeleza amri za Allah. Wanasema maulama, alladhi jaa bisidqi huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yule ambaye alikuja na ukweli ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasaddaqa bihi, na yule ambaye alosadikisha. Wako baadhi ya maulama wakasema hapa anakusudiwa ni Abu Bakar Siddiq, na wako katika baadhi ya maulama wakasema alladhina, wale ambao amanu bin nabiyya, wale ambao walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wattabauhu, na wakamfuata wakamwamini Mtume na wakamfuata katika yale ambayo walikuja nayo, kwa sababu ndiyo ya kweli. Wasadaquhu, na vile vile wakamsadikisha bima jaa bihi, kwa yale ambayo walikuwa wamekuja nayo. Kwa hiyo hawa masahaba ni watu wa mwanzo kabisa walikuwa wanaingia katika jambo.
La wao kushikamana na ukweli, la wao kushikamana na kutekeleza amri za Allah kiukweli na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli. Na mtu akiwa ndani wa moyo wake kuna ukweli uliofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humthibitisha katika jambo lake na humpa mafanikio ya hali ya juu na kufanikiwa katika haya maisha ya dunia na maisha ya akhira. Falnadribu mithalan wahida, hebu tupige mfano mmoja. Jaa arabiyu, alikuja bedui mmoja, ila nabii, kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa aslama, na akaslim bedui huyo. Baada ya kuslim, mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amempa baadhi ya kazi. Mtume na masahaba zake wakatoka wakaenda kupigana vita katika vita vya Khaibara. Mtume aliporudi akagawa ile mali ya ngawira kuwapa baadhi ya masahaba zake waliokuwa pale, na yeye yule bedui ambaye alikuwa Muslimu alikuwa hayupo pale. Mtume akamgawia sehemu yake. Ata nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa arabia kumpa bedui qisma min ghanaim al-Khaybara, kumpa sehemu katika ngawira zile ambazo alikuwa amezipata katika vile vita vya Khaibara. Baada ya kumpa, alikuwa hayupo, akasema, akamwambia masahaba zake, atakapokuja huyu mpatieni kitu hichi, itakuwa ni sehemu yake ya mali, itakuwa ni sehemu yake kwamba yeye anastahili apewe vile vile. Wale masahaba wakachukua kile kitu wakakipeleka kwa yule bedui, wakamwambia kwamba hii ni mali ambayo mtume sisi ametugaia zetu, na hii amesema ni sehemu ambayo ya kwako wewe. Yule bedui akakichukua kile kitu akaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa ila nabii, akaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu, akasema kumwambia yeye, ma hadha ya Rasulullah, nini hichi ewe mjumbe wa Allah? Akamwambia hiyo ni mali ambayo mimi nimejaa kwa baadhi ya masahaba na wewe nikakupa fungu lako. Faqala, yule bedui akasema, ma ala hadha tabatuka ya Rasulullah, si kwa jambo hili mimi ndio nimekufuata wewe, kwamba labda nyinyi wewe mtume na masahaba zako mnakwenda vitani mshakupigana mnapata mali, akisha unagaia masahaba zako, na mimi labda ndio nikaingia katika Uislamu kwa ajili ya jambo hili. Ma ala hadha tabatuka ya Rasulullah, si kwa jambo hili ewe mtume wa Allah mimi nimekufuata, walakin, lakini nakwambia ewe mtume wa Allah na masahaba waliokuweko hapa wanisikie, nakwambia ittaba'tuka, mimi nimekufuata wewe mtume wa Allah, ala an urma ha huna, kwamba mimi nirembewe mshale hapa. Wa ashara ila halqihi, na akaashiria katika koo yake, faamutu, iwe sababu ya mimi baada ya kushakurembua mshale nife, na kisha baada ya kufa faadkhulu aljanna, niingie peponi. Mtume alikaa kimya pale wakati bedui anasema yale. Baada ya kumaliza bedui kuyasema yale, faqala Rasulullah, mtume akasema, in tasduqullaha, ikiwa wewe unamsadikisha Allah, ikiwa wewe ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya maneno yako haya au ambayo unayasema, yasduquka Allahu, Allah na yeye atakusadikisha katika haya ambayo unayasema. Wakakaa muda mdogo hivi, thumma nahadha ila qitali aladui, kisha wakasimama wakaenda kupambana na maadui, kwenda kupigana na maadui katika vita vinginevyo. Fautiya bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumalizika vile vita, yule bedui akaletwa kwa mtume hali ya kuwa amebebwa, wa huwa maktulun, na hali ya kuwa yeye amekufa kabisa. Faqala, mtume baada ya kumuona tu akasema, ahuwa ahuwa, ye, huyu ndio huyu huyu au mwingine? Faqalu naam, masahaba akasema ndiyo, huyu ndio yule yule ambaye alikwambia yeye anataka arembewe mshale katika koo yake afe, kisha akaingie peponi. Ndio huyu huyu. Baada ya kumwangalia mtume akamuona mshale umerembewa katika shingo yake na akawa amekufa. Akasema mtume swalla sallam, sadaqa Allah, huyu amemsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fasadakahu, na yeye Allah akamsadikisha huyu, akamfanya afe katika kile kifo ambacho alichokuwa amemsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana alikuwa ni mkweli huyu mtu, na Allah akauthibitisha ule ukweli wake ambao alikuwa yuko nao, akafa katika hali kama hiyo. Fakafanahu nabiyu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam fi jubbatihi, mtume akamkafini huyu sahaba, akamvika sanda kwa kutumia lile joho lake akamvika. Thumma daa lahu, kisha akamwombea dua akasema, Allahumma hadha Kharaja mujahidan fi sabilika kutila shahidan, ewe Allah, huyu ni mja wako ambaye ametoka hali ya kuwa ni mwenye kwenda kupigana jihadi katika njia yako, ameuawa hali ya kuwa ni shahidi. Wa ana ala dhalika shahidun, na mimi ya Allah najua hili ambalo nimekuomba kwa huyu mja wako, mimi ninashuhudia kwamba huyu amekufa shahidi. Kwa hiyo enyi ndugu zangu Waislamu, innahu sidqun, kilichomfanya sahaba huyo apate manzila hiyo na afikie katika daraja hiyo, na vile vile aombewe dua hizo na Mtume na amvike juba lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu sidqun, hakika huo ni ukweli, alladhi yaishu bihi qalbu wal badani, ambao mtu anakuwa anaishi nao katika moyo wake, vile vile anaishi nao katika kiwiliwili chake, wa dhahiru wal batin, na vile vile anaishi nao ukweli huo katika hali ya dhahiri, pale ambapo anakuwepo yeye na watu, basi vile vile anauchunga ukweli pamoja na yeye anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika hali ambayo ya siri, hakuna yoyote yule ambaye anamuona isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Basi yeye vile vile ndani ya moyo wake kuna ukweli ambao anakuwa anauchunga, usije ukampotea, asije akafanya jambo la kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Fi riayati tamati liawamiri llahi subhanahu wa ta'ala, katika kuchunga uchungaji ambao ulikuwa umekamilika kabisa katika kuchunga zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anapokuwa na watu, basi anajitahidi kuzitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na hayuko kabisa kuona kwamba amri za Allah zinadharauliwa, amri za Allah zinakanyagwa, bali anakuwa ni mkweli na ukweli huo anamsadikishia Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapokuwepo peke yake, basi vile vile anachunga yale ambayo Allah aliyomtaka kwamba wakati anapokuwa peke yake ayachunge hayo. Hawi ni mwenye kuwa ni muongo wakati anapokuwa faragha yuko peke yake, bali anakuwa yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ndiyo ambaye anaitwa kwamba yeye as-sadiqu ma Allah, huyu ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukweli, enyi ndugu zangu Waislamu, ukweli unapatikana ndani ya moyo ambao unadhihiri katika ulimi na unadhihiri katika vitendo. Wewe unapokuwepo pamoja na baba yako, jitahidi kuwa ni mkweli. Unapokuwepo pamoja na mama yako, jitahidi kuwa ni mkweli. Unapokuwepo pamoja na jirani yako, jitahidi kuwa ni mkweli. Unapokuwepo na watoto wako, jitahidi kuwa ni mkweli. Unapokuwepo na mke wako, jitahidi kuwa ni mkweli, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Na mke anapokuwepo pamoja na mume wake, ajitahidi au mkweli, amchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa upande wa pili, kwamba wewe umekabidhiwa amana, basi jitahidi amana hizo uzichunge na uwe ni mkweli katika amana hizo, usiwe ni mwenye kuzikhini, usiwe ni mwenye kuzifanyia khiana, kwa sababu utakapofanya hivyo utakuwa mbali na ule ukweli ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waja wake wawe katika hali hiyo. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo linalopelekea watu wengi wawe ni wenye kufanikiwa katika maisha haya duniani na katika maisha ya akhira, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaangalia katika zile nyoyo za waja wake, na nyoyo hizo Allah subhanahu wa ta'ala anazijua kwamba hizi ni nyoyo ambazo zilizokuwa zina ukweli pamoja na yeye, na hizi ni nyoyo ambazo zilizokuwa zina uongo pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikiwa mtu atakuja au mja atakuja atasema kwamba mimi ni mkweli katika haya ambayo ninasema, lakini ikawa ndani ya moyo wake kuna uongo, basi huyo atakuwa si mwenye kufanikiwa katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Kwa sababu wenye kufanikiwa yule ambaye atakayekuwa yeye ukweli ndiyo jambo ambalo njia yake anayopita, kama ambavyo alivyosema Ulama akikiwemo al-Imamu Abu Sulaimani Ad-Darani anasema man kana sidqu wasilatuhu, yule ambaye atakayekuwa ukweli ndiyo njia yake, kana ridha min Allahi jaizatuhu, inakuwa kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo malipo yake na ndiyo kitu ambacho atakachopewa ni kama zawadi yake ambayo yeye itamnufaisha katika haya maisha ya dunia na vile vile katika maisha ya akhira. Na mtu akiridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu amefanikiwa katika haya maisha ya dunia, vile vile amekuwa ni mwenye kufanikiwa katika maisha ya akhira. Na Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam alionyesha kwamba mtu kushikamana na ukweli ndio njia ya kuingia peponi, kama katika hadithi ambayo ilikuwa maarufu fi masamiakum, katika kule kusikia kwenu, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema alaikum bisidqi, juu yenu kushikamana na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ya ukweli unamuongoza mtu kumpeleka katika wema, wa inna albirra yahdi ila aljanna, na kwa hakika wema unamuongoza mtu kumpeleka peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu hatoacha kufanya bidii katika jambo la kuzungumza ukweli hata yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka anaandikwa mja huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkweli. Sasa ukweli ni upi? Ukweli ni jambo gani? Kwani ukweli sisi hatufahamu? Ukweli mtu anaweza akasema anaufahamu, lakini ukweli mtu ataweza kuupata pale ambapo itakapokuwa yeye katika kila ambacho anachokifanya, ikiwa mwanamme ikiwa mwanamke, akawa anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kila ambacho anachokifanya akawa yeye anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiyo ambaye atakayekuwa ni mkweli na huyu ndiyo ambaye atakayekuwa ni mwenye kufanikiwa. Ndiyo maana maulama wakasema, wakiwemo masahaba wa Mtume alayhim ridwanu min Allah, akiwemo Abu Bakar Siddiqi anasema, Abu Bakar Siddiqi anasema la khaira fi qawlin, hakuna khairi katika kauli yoyote, la yuridu bihi sahibuhu wajha Allah, ikawa mtu ambaye alikuwa amezungumza kauli hiyo akawa hakusudii uso wa Allah, hamkusudii Allah, hakusudii yeye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi katika kauli yake hiyo hakuna kheri. Na ikiwa ni kitendo akesha akakifanya akawa yeye hakusudii kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kheri, kwa sababu kitendo hicho hakina ukweli ndani yake, kinakuwa kimekosa ukweli ndani yake. Vile vile wakasema maulama akiwemo Khalid ibn Walid ambaye ni sahaba wa Mtume, wakati alipokuwa anamsifu Umar bin Khattab akasema rahimallahu Umara, Allah mrehemu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, inna aqwalahu, hakika kauli zake Umar bin Khattab, wa afalahu, na vitendo vyake Umar bin Khattab, kullaha, vyote vilikuwa muradun bihi wajha Allah, vilikuwa ni vyenye kumkusudia Allah, vilikuwa ni vyenye kumkusudia uso wa Allah, vyenye kumkusudia Allah, kwamba iko siku Omar alijua kwamba mimi nitakutana na Allah na atanilipa kwa haya ambayo ninasema, kwa haya ambayo ninatenda. Kwa hiyo akachunga matendo yake, akahakikisha matendo yake, akayatia ukweli ndani yake, na akayafanya matendo yake kuwa kwamba anafanya kwa ajili ya Allah, na vile vile akachunga kauli zake, akahakikisha kauli zake kwamba ni zenye kuambatana na Allah subhanahu wa ta'ala na zina ukweli ambao anaojua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo akawa ni mwenye kufanikiwa Umar bin Khattab, akawa yeye ni katika khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Abu Bakar Siddiqi, na wakawa ni wenye kufanikiwa hao, wakafikia katika daraja ambayo ilikuwa ni ya juu kabisa. Na Allah akatuhimiza jambo la sisi waja wake kuwa ni wa kweli. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wale ambao walikuwa kweli, kuweni pamoja na wale ambao walikuwa wao nyoyo zao ni safi, zina ukweli ndani yake, wakawa wanamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni himizo ambalo Allah anatuhimiza sisi wanaume, Allah anatuhimiza tuwe ni wa kweli, na wanawake nao vile vile wanahimizwa wawe ni wa kweli. Mbea mbili hizi, jinsia mbili hizi, wanawake wakiwa ni wa kweli na wanaume wakiwa ni wa kweli, jamii nzima inakuwa inafungamana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uongo siku zote unaleta uovu, na ukishakuleta uovu jamii inakuwa ni yenye kuharibika, inakuwa si yenye kupatikana neema. Lakini ikiwa kwamba watu wanahimizana, mwanamme akawa yeye amesimama imara kumuhimiza mke wake katika jambo la kuzungumza kweli na kuwa Watoto wake katika jambo la kuzungumza ukweli, na vile vile majirani kwa majirani wakahimizana katika jambo la kuzungumza ukweli na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo alikuwa ameamrisha, wao wakajitahidi kuwa wakweli katika amri hizo, na vile vile wakajiepusha na yale ambayo Allah alikuwa ameyakataza na wakawa ni wakweli ndani yake. Basi jamii hiyo inafikia katika pahala ambapo palipokuwa pakubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, masahaba wa Mtume sisi tunazisoma sifa zao katika Qur'ani, tunasoma sifa zao katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni viumbe ambao walikuwa wamefanikiwa katika haya maisha ya kidunia na akhira, wakawa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Nini kilichowapelekea? Ukisoma sira zao kwamba utajua kwamba hawa walishikamana na ukweli. Katika masahaba wa kiume na masahaba wa kike wote walifanikiwa na wakafikia katika daraja iliyokuwa kubwa. Walifanikiwa kwa sababu walikuwa ni wakweli katika kauli zao, katika vitendo vyao. Hawakuwa ni wenye kufanya khiana, hawakuwa ni waongo, bali walifungamana kiukweli, kiudhati. Ndiyo sisi tunasoma sira zao kwamba hawa walifanikiwa. Sasa na sisi tunatakikana tujifananishe na wao. Tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na hao walikuwa wema, walikuwa tukufu, maswahaba wa Mtume katika jambo la kushikamana na ukweli, hata ikiwa hamtowafikia katika ile daraja ya ukweli. Wewe hata jifananishe vipi, hutaweza kumfikia Abubakar Siddiq, lakini kule kujifananisha kwako utafikia pahala ambapo palipokuwa pazuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atupe taufiki ya kushikamana na ukweli uliofungamana ndani ya moyo. Ukweli huo awe anaujua Allah subhanahu wa ta'ala. Akiujua Allah kwamba sisi ni wakweli kwake yeye, kwa viumbe wa Allah tutakuwa ni wakweli. Lakini ikiwa sisi tunajidhihirisha kwa viumbe wa Allah kwamba tuna ukweli, lakini nyoyo zetu zikawa zina uongo mbele ya Allah, tutakuwa ni wenye kula khasara. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma kun lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tabana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma ij'alna min as-sadiqin, Allahumma ij'alna min as-sadiqin, Allahumma ij'alna min as-sadiqin. Amin amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimus salat.